Tuangazie taarifa nyingine, ni kuhusiana na baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini wamesema mchezaji Mbwana Samatta anao nafasi ya kung'ara tena na kupata mafanikio kwa mara nyingine akiwa na timu yake ya zamani ya Genk inayoshiriki ligi kuu soka nchini Ubelgiji. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Ni nyota wa Tanzania katika medani ya soka, mwenyewe akijiita Kapteni Diego au mzee wa haina kufeli. Mazoezi kwake ndiyo chakula kinachompa afya njema katika ndoto zake. Baada ya msoto mkali katika safari yake ya soka, jina lake likapaa na kuchana kabisa anga ya Tanzania. Wengine wanasema kila siku Samatta anafungua kurasa mpya katika kitabu cha soka na hawachoki kukisoma hicho kitabu.
Mimi namshauri aweze kupambana, arudi kama mwanzo, kwa sababu Samatta sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, mpira anajua, lakini atakavyojitahidi zaidi utakuja kushangaa anavuka pale tena, anaenda mbele zaidi kuliko pale.
Apambane, anze kupambana, bado nafasi anayo. Yote inawezekana kwenye mpira. Pambane na inshallah atapiga hatua nyingine tena. Asikate tamaa. Asikate tamaa, ongeza jitihada.
Naam, huyu ndiye Mbwana Ali Samatta akirejea tena kukiwasha pale Genk, na wenyewe wanaamini huyu ni miongoni mwa mashujaa wao pendwa.
Nijisikia amani kuwa hapa kwa sababu naweza kusema ni kwa nchi za Ulaya Genk ni kama nyumbani kutokana na muda ambao niliutumia kuwa hapa na mafanikio ambayo nilikuwa nimeyapata. So naweza kusema kwamba nimejisikia furaha na amani kurudi nyumbani.
Je, ataweza tena kupata mafanikio akiwa na Genk?
Genk timu ndogo huwezi kulinganisha na Fenerbahce na Aston Villa.
Hapana babu, anajua
Mimi ndo nakwambia yule bado kafeli.
Hawezi kufeli.
Yule kafeli.
Amini kwamba mimi nakwambia
Mimi ndo nakwambia wewe utaona si tupo, yule kafeli.
Hawezi kufeli bwana Samatta.
Yule kafeli.
Hawezi kufeli mpaka Genk inamrudisha katika timu yake ya zamani, na maana ana umuhimu katika timu.
Timu ndogo, kumbuka Genk, Fenerbahce, Aston Villa.
Hata wewe Cristiano Ronaldo sawa, kacheza huko baada ya United, baada ya kuona wanapoa wanarudisha nani? Cristiano.
Kurudi katika timu yako ya awali si kushuka kwa kiwango. Hilo ni jambo la kwanza. Shuka kiwango kwa mchezaji, kwa sababu ungeshuka kwa kiwango mchezaji, maana yake timu yako ya awali isingekuhitaji. Kwa wanakuhitaji, wanaona umuhimu wako, na ndio maana wamekuita tena, ndio maana wakuhitaji tena.
Muda utaongea.
Tarajio yangu ni kuhakikisha kwamba nafanya vizuri na isaidia timu iweze kuendelea kupata mafanikio, na yes, kwa mimi binafsi pia kurudisha fomu ambayo kwa kipindi cha karibuni nimeimiss kidogo, so tajitahidi kupambana ili niweze kurudi katika fomu ambayo nilikuwa nayo before.
Kila heri Mbwana Ali Samatta. Hussein Shafi, TBC.